Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Shall we lift our hands before the Lord this morning and give thanks and praise unto the name of the Most High?
Tunanyua mikono yetu kwa Bwana asubuhi ya leo na tumpe shukurani na sifa kwa jina la Bwana Yesu.
Jesus, we thank you. Are you blessing his name this morning?
Tunakushukuru. Je, unaweza kulibariki jina lake asubuhi ya leo?
Are you blessing his name this morning?
Je, unalibariki jina lake asubuhi ya leo?
Lift your voice and make sure you are giving glory unto the name of the Lord this morning.
Nyanyua sauti yako, hakikisha unampa utukufu kwa jina la Bwana asubuhi ya leo.
Jesus, thank you.
Asante Yesu.
Jesus, thank you.
Yesu asante.
Jesus, thank you for the blessing of your presence.
Yesu asante kwa baraka ya uwepo wako.
Thank him particularly for the first and second word sessions.
Asante sana sana kwa neno la kwanza na la pili.
The word of the Lord has come in our direction, changing us, transforming us, empowering us.
Neno la Bwana limekuja kwetu, limebadili, limetugeuza na limetuwezesha.
Jesus, we don't take your doing for granted.
Yesu, hatuchukulii matendo yako kiwepesi.
We have come to say thank you.
Tumerejea kusema asante.
We have come to appreciate you.
Tumekuja kukushukuru.
We have come to glorify you. Are you thanking God?
Tumekuja kukutukuza. Je, unamshukuru Mungu?
Do that from the depth of your heart right now.
Fanya kutoka kwenye kilindi cha moyo wako sasa.
Do that from the depth of your heart right now.
Fanya kutoka kwenye kilindi cha moyo wako sasa.
Jesus, we give you the praise.
Yesu, tunakupa sifa.
And now begin to ask him for yet another encounter this morning.
Na sasa anza kumuomba kwamba anahitaji mguso mwingine.
Lord, I have come this morning for an encounter with you.
Yesu, nimekuja asubuhi ya leo ili kukutana na wewe.
Let your word come in my direction.
Neno lako lije kwangu, libadili maisha yangu, libadili kiwango changu, na lithibitishe badiliko la habari yangu.
Let it change my life. Let it change my level. Let it establish my change of story. Blessed be your holy name.
Lihimidiwe jina lako takatifu.
In Jesus' precious name, we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
Lord Jesus, thank you this morning for the blessing of being in your presence again.
Bwana Yesu, asante asubuhi ya leo kwa baraka ya kuwepo uweponi mwako tena.
Upon this mountain, it has been line upon line.
Katika huu mlima imekuwa mstari hadi mstari, imekuwa kifungu hadi kifungu.
It has been precept upon precept. We thank you for the diverse encounters.
Tunakushukuru kwa ajili ya miguso mbalimbali.
And Lord, this morning, our eyes are on you again, asking that you will speak directly to us.
Na Bwana, asubuhi ya leo macho yetu yako kwako tena, tukikuomba kwamba useme nasi moja kwa moja kwa neno lako, kila maisha yetu yabadilishwe.
By your word, let every one of our lives be transformed. We thank you because we know you have done it.
Tunakushukuru kwa sababu tunajua umefanya hivyo tayari.
In Jesus' precious name we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
And somebody believe God, say loud, amen.
Na mtu anayeamini aseme amina ya sauti.
Give Jesus a big hand of praise, everybody, and please take your seat in God's presence.
Mpe Yesu makofi makubwa ya sifa kila mmoja, na tafadhali uketi katika uwepo wa Mungu.
AYAC 2026
AYAC 2026
and next levels,
na viwango vingine,
that shall be our experience in the name of the Lord Jesus Christ.
na ndiyo itakuwa uzoefu wetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
For the blessing of God that we receive from his word in the first and second session, let's give Jesus a big, big hand of praise.
Kwa baraka za Mungu ambazo tumezipokea kwenye neno la kwanza na la pili, tumpe Yesu makofi makubwa makubwa ya sifa.
I thought it's Jesus you were clapping for.
Nafikiri unampigia Yesu makofi, msherehekee Yesu, anastahili.
Celebrate Jesus is worthy. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And for all of the powerful ministrations that we have received today from the choir and the various groups that have ministered, let's give Jesus another big hand of praise.
Na kwa viwakilishi vyote, huduma zote za nguvu, na kwa vikundi na kwaya mbalimbali, mpigie Bwana Yesu makofi.
Is it your hand you are using? Will you give Jesus praise?
Je, hiyo mikono ni ya kwako ambayo unaitumia? Mpe Yesu sifa.
To God alone be all the glory.
Utukufu wote mrejee Yesu.
I see bright stars rising in the name of Jesus.
Ninaona nyota angavu zikiinuka katika jina la Yesu.
You are one of them, say loud amen.
Na kama wewe ni mmoja kati ya hizo nyota, sema amina.
This morning, in this last teaching session for this morning session, we are looking at this teaching that is captioned, Destiny in the Kingdom is an adventure and not a destination.
Asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha neno cha mwisho, katika kipindi hiki cha asubuhi tunaangalia hili somo ambalo lina jina Hatima katika Ufalme ni safari na wala sio mahali pa mwisho.
Destiny in the kingdom is an adventure and not a destination.
Hatima katika ufalme ni safari na wala sio kituo cha mwisho.
And I want you to follow very closely this morning because I'm trusting that the Holy Ghost will give each one of us light and understanding in the name of Jesus Christ.
Nataka unifuate asubuhi ya leo kwa sababu namwamini Roho Mtakatifu kila mmoja atapata nuru pamoja na ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
Again, I want to truly appreciate God for this opportunity, my father, God's servant, Bishop David Oyedepo, for the privilege of being here to speak God's word.
Pia nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi, baba yangu mtumishi wa Mungu Baba Oyedepo, kwa upendeleo wa kuwepo hapa kulisema neno la Mungu, na namwamini Mungu kwamba neema ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha yake itaonekana kati yetu katika jina la Yesu.
And I believe God that the grace of God at work in his life will find expression in each one of us today in Jesus' name. Destiny in the kingdom is an adventure and not a destination.
Hatima katika ufalme ni safari na sio kituo cha mwisho.
One of the great misconceptions of the concept of destiny is that it is a destination.
Kati ya dhana potofu ya dhana kuhusiana na hatima ni kwamba ni kituo cha mwisho.
But God's word contradicts that concept.
Lakini neno la Mungu lenyewe iko kinyume na hiyo dhana, kwa sababu Biblia inaweka waziwazi katika Mithali 4:18 kwamba njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ambayo inang'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu.
Because the Bible makes it clear in Proverbs 4 verse 18 that the path of the just is as the shining light that shines more and more until the perfect day. The question is, when is the perfect day?
Swali ni, je, huo mchana mkamilifu ndo nini au ni kipi?
The perfect day is when we are face to face with the perfect one.
Mchana mkamilifu ni siku pale tunapokuwa tuko uso kwa uso na yule mkamilifu.
This means that the entire journey of life is ordained by God to be a continuous adventure.
Ina maana ile safari yote ya maisha imekusudiwa na Mungu iwe ni mwendelezo wa safari.
If we don't have this concept, we'll come to a point where our achievement may bring us an arrival mentality.
Kama hatutakuwa na hii dhana, tutakuja kwenye eneo ambapo mafanikio yetu yatatufanya turidhike.
And when a person arrives, what lies in the future is deprived.
Na mtu anapofika, kile ambacho kiko mbele yake kinakuwa hakipo, kinaondoshwa.
If you look at the adventure of this commission, God's servant has shared how that God gave 7 prophetic pillars in one of those meetings of the powerhouse.
Ukiangalia katika safari ya huduma, mtumishi wa Mungu wanasema namna gani Mungu alipokuwa alimpatia hizo nguzo za kinabii kipindi hiko katika mikutano ya nyumba ya maombi, na kati ya
And among those pillars, as we know, was the testimony of aircrafts,
hizo nguzo ni kati ya hizo nabii ni kuhusiana na kupata ndege,
the testimony of a tent that will seat 50,000.
ushuhuda wa hema ambao utakuwa unakusanya watu zaidi ya 50,000.
All of these were part of those prophetic pillars.
Hivi vyote vilikuwa ni kati ya hizo nguzo za kinabii.
And like God's servant has said over the years, that we have seen each of those 7 pillars come to pass.
Na mtumishi wa Mungu nimemsikia akisema tena na tena kwamba tumeona kila hivyo vitu vya kinabii vikitimilika, lakini hata utendaji kazi wake kufanyika bado ilikuwa katika awamu.
But even the execution of each one of them is still in phases. For example, in that meeting, all that was seen was a tent that will seat 50,000.
Kwa mfano, katika ule mkutano alipokuwa akiona, aliona hilo hema la watu 50,000, 99, 18 Septemba, hii hema ya imani ikawekwa wakfu.
1999, September 18, this Faith Tabernacle was dedicated. As it were, the prophecy was fulfilled.
Na kama ilivyokuwa hivyo unabii ukatimilika.
If destiny was seen as a destination, that would be the end.
Kama ingeonekana kama ndio kituo ndo wamefika, ingekuwa ndio mwisho.
End too fast. Because they see destiny as destination.
Kwa sababu waliona hatima kama, hawakuona kama ni kituo cha mwisho.
But it's important to note that from scriptures, God makes it clear to us that destiny is actually an adventure.
Lakini ni lazima kujua kutokea kwenye maandiko kwamba Mungu ameweka waziwazi kwetu kwamba hatima yenyewe ni safari.
It is an adventure.
Yenyewe ni safari.
This means that the destiny of every child of God is elastic in nature.
Ina maana kwamba safari ya kila mwana wa Mungu yenyewe inakuendelea.
In the book of Deuteronomy chapter 28, verse 1 and verse 2, the Bible says there, it shall come to pass that if thou hearken diligently to the voice of the Lord thy God to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth.
Tunaona katika 20:1 na 2, 28, ana 28:1, kama utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuangalia na kufanya nini kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
And all these blessings will come upon thee and overtake thee.
Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
So he's talking not just about a blessed life, but a saturated life.
Kwa hiyo anazungumzia sio kuhusiana tu maisha ya baraka, lakini maisha ambayo yamejawa na baraka.
So that you have seen blessing doesn't mean you have seen the conclusion.
Kwamba umeona baraka haimaanishi kwamba umeona hadi mwisho.
In the plan of God, his agenda for the believer is ever elastic.
Katika mpango wa Mungu, katika ajenda yake kwa ajili ya muamini, yenyewe inaendelea, inavutika.
Even Jesus making it clear to us in the book of John 14 and verse 12, he said, he that believeth on me, the works that I do shall he do also.
Hata Yesu ameweka waziwazi kwetu katika kitabu cha Yohana 14:12, anasema yeye aaminie kazi ninazozifanya atazifanya, lakini huo sio mpaka.
But that is not the limit. He said, and greater works than these shall he do, because I go to my Father.
Anasema naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
So according to the scripture, there is no limit for the believer.
Kwa hiyo sawasawa na maandiko, hakuna mpaka kwa muamini.
Say with me, there is no limit for me.
Sema na mimi, hakuna mpaka kwangu.
Come on, say it like you mean it. There is no limit for me.
Sema kama vile unamaanisha, kwangu hakuna mpaka.
Say it with confidence this morning, there is no limit for me.
Sema kwa ujasiri asubuhi ya leo, kwangu hakuna mpaka.
We must come to the point of recognizing God has not put a ceiling on your destiny.
Lazima tuje tuelewe kwamba Mungu hajaweka muhuri kwenye hiyo hatima yako, wala hajaweka mpaka kwenye hatima yako.
God has not put a limit on your destiny. Every child of God has an elastic destiny.
Kila mtoto wa Mungu yeye ana hatima inayoweza kwenda mbele.
Shout hallelujah.
Paza haleluya.
I said shout hallelujah.
Paza haleluya.
To make it further clearer, Jesus said it this way in Matthew chapter 11 and verse 11.
Ili kuiweka vizuri tena, Yesu alisema katika Marko 12:11, akasema wote,
He said, of all that were born of women, there is none that has risen a greater than John.
anasema
Notwithstanding, he that is least in the kingdom is greater than he.
yeye aliye mdogo katika ufalme ni mkuu kuliko yeye.
So Jesus was saying that everybody that has risen before John came, none of them was greater in potential, in capacity.
Kwa Yesu alikuwa anasema kwamba kila mtu ambaye ameinuka kabla ya Yohana Mbatizaji kuja, hakuna yote ambaye alikuwa mkubwa katika uweza, Lakini anasema yeye aliye mdogo katika ufalme, ya yule mdogo kabisa kwenye ufalme ndio mkuu kuliko yeye.
But he said, The least in the kingdom, the smallest in the kingdom is greater than he. Is greater than he.
Yeye ndio mkuu kuliko yeye.
So Jesus made it clear that all Old Testament saints, as far as God is concerned, they are lower than the least in the kingdom.
Kwa hiyo Yesu ameweka waziwazi kwamba katika Agano la Kale wale watakatifu wake wote kuhusiana na Mungu, wale ndio wadogo kabisa katika ufalme.
That is the potential God has in store for us.
Hiyo ndio viwekezo ambavyo Mungu ametuwekea.
In the book of Zechariah chapter 12 and verse 8, the Bible tells us there, it said there that in that day shall the Lord defend the inhabitants of Jerusalem, and he that is feeble among them.
Katika kitabu cha Zekaria 12 na mstari wa 8 Biblia inatuambia pale, anasema hiyo siku Bwana atawalinda wakazi wa Yerusalemu.
Remember Jerusalem in the New Testament is the church of Christ.
Anakumbuka Yerusalemu katika Agano Jipya ni kanisa la Kristo.
He that is feeble among them shall be as David.
Anasema aliye dhaifu mlangoni mwao atakuwa kama Daudi.
Who was David? The man who never lost any battle.
Daudi alikuwaje? Alikuwa ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita yoyote.
He said the weakest among them is undefeatable.
Anasema
He that is feeble among them shall be as David, and the house of David shall be as God and the angel of the Lord that is before them.
yule ambaye ni dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi. Na siku hiyo nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama malaika wa Bwana wa mbele yao.
That tells you the elasticity of destiny.
Hiyo inakuonyesha namna gani hatima yako inavyozidi kuweza kwenda mbele, bila kujali nini unafanania sasa hivi, bila kujali sasa hivi umeanzia wapi.
It doesn't matter what you look like now. It doesn't matter where you are starting from now. I'd like you to know this morning that your destiny is highly elastic.
Nataka ujue asubuhi ya leo kwamba hatima yako inaweza kuvutika, inaweza kwenda mbele.
This is not your final version.
Hiyo sio namna yako ya mwisho.
This is not your final level.
Hiyo sio kiwango chako cha mwisho.
This is not your final state.
Hii sio nafasi yako ya mwisho.
Something greater is coming out of you.
Kitu kikubwa kinatokea ndani yako.
If you believe it, say louder, amen.
Na kama unaamini sema amina ya sauti.
That explains why the word of God tells us in Romans chapter 8 and verse 19 that the earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons of God.
Hii ndio inavyoonyesha namna gani inavyotuambia neno la Mungu katika 8:19 Warumi. Anasema matarajio ya viumbe yanangoja kwa ajili ya udhihirisho ya wana wa Mungu.
There is something inside you that your world is yet to see.
Kuna kitu ndani yako ambacho ulimwengu wako bado unataka kuona.
And I pray for somebody hearing my voice today.
Na ninamwombea mtu ambaye anasikia sauti yangu leo kwamba kurasa nyingine ya safari yako itafunuliwa katika huu mlima.
Another chapter of your journey opens on this mountain. If you believe it, say louder, amen.
Kama unaamini sema amina ya sauti.
I said, if you believe it, say louder, amen.
Kama unaamini sema amina ya sauti.
1 John chapter 3 and verse 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 na mstari wa 2.
The word of God tells us there, it says, beloved, now are we sons of God, and it does not yet appear what we shall be.
Neno la Mungu linatuambia hapo, anasema mpendwa, anasema sisi ni wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
But we know that when he shall appear, we shall be like him.
Lakini twajua ya kuwa itakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
For we shall see him as he is. It does not yet appear.
Bado haijadhihirika, lakini mpaka umemwonyesha hiyo namna yako bado haijaonekana.
That means until you see him, your final version has not yet appeared. There is still a place called forward.
Bado kuna sehemu inaitwa kwenda mbele.
Shout hallelujah.
Paza haleluya.
I said, shout hallelujah.
Nasema paza haleluya.
Tell your neighbor, I'm still changing.
Mwambie jirani yako bado ninabadilika, bado ninasonga mbele, bado ninaendelea kubadilika, bado ninaendelea kugeuka.
I'm still moving. I'm still emerging. I'm still transforming. If you believe it, say louder, amen.
Na kama unaamini sema amina ya sauti.
What this goes to show us, therefore, is that the believer's life is an adventure in self-discovery.
Hii Mungu nini anatuonyesha sasa? Ni kwamba maisha ya muamini yenyewe ni safari yenyewe ya kujitambua.
There are many things about you that you cannot see yet.
Kuna vitu vingi kuhusiana na wewe ambavyo bado hujaviona.
In 1 Corinthians chapter 13 and verse 12, the word of God says, for now we see through a glass darkly, but then face to face.
Katika Wakorinto wa kwanza 13 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwamba, anasema kwa sasa tunaona kwa kioo. Anasema wakati ule tutaona uso kwa uso.
Now I know in part, but then I shall know even as I am known.
Kwa sasa ninaona, ninajua kwa sehemu, lakini wakati ule nitaona vile ninavyojuliwa sana.
There is a version of you that you have not seen yet.
Kuna namna yako ambayo bado hujaiona bado.
There is a chapter of your destiny that is not clear to you yet.
Kuna kurasa ya hatima yako ambayo bado haijawa sawa sawa kwako.
So each one of us must recognize that the adventure of life, the adventure of the believer, or the journey of the believer is an adventure in self-discovery,
Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima atambue kwamba safari ya maisha, kwamba safari ya muamini au safari ya maisha yenyewe ni safari ya kujitambua.
where God begins to reveal you to you in phases.
Mungu pale anapoanza kukujulisha wewe kwako kwa awamu, pale Mungu anapoanza kukuonyesha wewe kwako katika awamu, ina maana kwamba kuna vitu fulani
Where God begins to show you to you in phases. This means that there are certain defining factors in making the most of one's adventure.
ambavyo vinafanya mtu safari yake iwe nzuri.
Because if we don't know all we are, and we don't know the totality of who we are, and discovery becomes the characteristic of our journey, then what are the factors that trigger this discovery?
Kwa sababu tusipojua sisi ni wakina nani na tusipojua nini tulivyo kwa ukamilifu wake, hiyo ndio inakuwa tabia. Sasa tuangalie vitu gani ambavyo vinafanya tujigundue au tujitambue.
Two things we're going to look at this morning.
Tutaangalia vitu vichache.
Number one is divine direction.
Namba moja ni maongozi ya kiungu.
Somebody say with me, divine direction.
Mtu mmoja aseme maongozi ya kiungu.
From scriptures, we have established that the believer has a destiny of no limits in Christ.
Kutokea kwenye maandiko tumegundua kwamba mwamini anayo hatima ambayo haina mipaka ndani ya Kristo.
But only those who are led by the Spirit of God can go from one phase to the other.
Lakini wale tu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wanaweza kutoka kwenye awamu moja kwenda awamu nyingine.
In Deuteronomy chapter 32, verse 9 down to verse 14, the Bible says, for the Lord's portion is his people.
Katika Torati 32 mstari wa 9 hadi 14, Biblia inatuambia kwamba anasema fungu la Bwana ni watu wake, Yakobo ndio kura yake.
Jacob is the lot of his inheritance. He said he found him in a desert land and in a waste howling wilderness.
Anasema alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka,
He led him about. He instructed him. He kept him as the apple of his eyes.
akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho.
As an eagle stirreth up her nest and fluttereth over her young and spreadeth abroad her wings and taketh them and beareth them on her wings.
Anasema mfano wa tai ataharakishaye kiota chake akupaparuka na makinda yake, alikuja mbawa zake akawatoa akawachukua juu ya mbawa zake.
He said, so the Lord alone did lead him, and there was no strange God with him.
Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye.
He said he made him to ride upon the high places of the earth.
Anasema akampandisha mahali pa nchi palipoinuka,
He found him in a wilderness, but he took him to the skies.
naye akamkuta kwenye jangwa, lakini akampeleka mawinguni.
The leading of God, the direction of God is what brings about the elevation of the believer.
Hayo maongozi ya kimungu, maelekezo ya kimungu ndiyo yanayoleta kuinuliwa kwa mwamini.
Please hear this and hear it very well this morning.
Tafadhali sikiliza na usikilize vizuri asubuhi ya leo.
Divine direction is the greatest asset to a colorful Christian life.
Maongozi ya kiungu yenyewe ndiyo hazina kubwa kwa maisha yenye kupendeza ya Kikristo.
Divine direction.
Maongozi ya kiungu,
The capacity to hear from God is your distinctive advantage in the journey of life.
ule uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu, iko ndo kitu kitakachokutofautisha katika safari ya maisha.
Without hearing from God, the believer may not be different from an unbeliever.
Bila kusikia kutoka kwa Mungu, mwamini hawezi kuwa tofauti na yule ambaye haamini.
It is our distinctive advantage.
Ndio kitu ambacho kinatutofautisha, uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu,
The ability to hear from God. The ability to be directed by God.
uwezo wa kuongozwa na Mungu.
All through scripture we discover that God leading his people always ended up making them a leading people.
Kupitia katika maandiko tumegundua kwamba Mungu huongoza watu wake na anawafanya wawe watu wa kuongoza watu wengine.
God can't lead you and you not lead your world.
Mungu aweze akakuongoza na usiongoze ulimwengu wako.
The leading of God is the difference maker in the adventure of life.
Maongozi ya Mungu ndicho kinachotuletea tofauti katika safari ya maisha.
Now, the truth is this, that the leading of God may not seem like the fastest path, but it is the surest path.
Sasa ukweli ni kwamba maongozi ya kimungu yanaweza kaonekana sio kama njia ya haraka, lakini ndio njia yenye uhakika.
In the book of Exodus chapter 13, verse 17 and verse 18, God's word puts it this way, and it came to pass when Pharaoh had let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, although it was near.
Katika kitabu cha Kutoka 14:17 na 18, neno la Mungu imeweka katika namna nayo ikawa Farao alivyoachia watu kwenda, kwamba Mungu amewapitisha katika nchi ya Wafilisti ingawa palikuwa karibu.
Lest, for God said, lest peradventure the people repent when they see war and they return back to Egypt.
Kwa mfano watu wakitubu, maana Mungu alisema wasije wakagaili watu hawa wakapotukana na vita wakarudi Misri.
He said, but God led them about through the way of the wilderness of the Red Sea.
Lakini Mungu akawazungusha hao watu katika njia ya bara kando ya bahari ya Shamu.
And the children of God went up harnessed out of the land of Egypt.
Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri ali wamevaa silaha.
There was a shortcut, but then there was God's route.
Kulikuwa kuna njia ya mkato, afu kulikuwa kuna njia ya Mungu.
God did not take them through the shortcut.
Mungu hakuwapitisha kwenye ile njia ya mkato.
There are some times that the path that seems advantageous for you may be destructive to you.
Kuna wakati njia ambazo zinazoonekana nzuri kwako zinaweza zikawa ndo za kukuharibu.
There are times.
Kuna nyakati,
And that is why the leading of God is what makes a difference in the adventure of life.
na ndio maana maongozi ya Mungu ndicho kinacholeta tofauti katika maisha, katika safari ya maisha.
The leading of God.
Maongozi ya Mungu ndio inayoleta tofauti katika safari ya maisha.
That's what makes a difference in the adventure of life. You see, little by little, God brings us into the fullness of our possession in Christ.
Unaona, kidogo kidogo Mungu ametuleta katika nafasi zetu katika Kristo.
So, like we were told on the first night, don't be in a hurry, but follow his leading.
Na kama tulivyoambiwa katika usiku wa kwanza, usiwe kwenye haraka, fuata maelekezo yake.
Follow his leading. The leading of God is what makes a difference in the adventure of life.
Maongozi ya Mungu ndio yanayoleta tofauti katika safari ya maisha.
In the book of Romans chapter 8 and verse 14, he said, as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Katika kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 14 anasema, na wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu.
So every child of God has a right to the leading of God.
Kwa hiyo kila mwana wa Mungu yeye ana haki ya maongozi ya Mungu.
If you are born again, if you are a child of God, then it is your right to be led by God.
Kama umeokoka, kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni haki yako kuongozwa na Mungu.
Jesus speaking in John 10 and verse 27, he said, my sheep hear my voice.
Yesu alikuwa anaongea katika 10:27 Yohana, anasema kondoo wangu husikia sauti yangu.
So salvation is your qualification for picking signals from the mouth of God.
Kwa hiyo wokovu yenyewe ndiyo sifa ili uweze kupata mawimbi kutoka kwenye maongozi ya Mungu, na ndiyo inacholeta tofauti katika safari yetu huku duniani.
And that is what makes a difference in our adventure on the earth. Being By the Spirit of God.
Kuongozwa na Roho wa Mungu.
In the book of Proverbs 3 verse 5 and verse 6, the word of God tells us there, he said, trust in the Lord with all thine heart.
Tunaona katika 3:5 hadi 6 neno la Mungu inasema, inatuambia hapo, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge him, and he shall direct your steps.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
So every one of us has a right to be directed.
Kwa hiyo kila mmoja wetu yeye anayo haki ya kuongozwa.
We have a right to be directed.
Tunayo haki ya kuongozwa.
We must therefore cultivate the habit, the lifestyle, the commitment to seeking direction.
Hivyo basi lazima tuchochee tabia kwa mtindo wa maisha katika kujitoa, katika kutafuta maongozi.
Please hear this. It is those who ask for God's counsel and guidance that get it.
Sikiliza hii. Ni wale wanaomuomba Mungu mashauri ya Mungu na maongozi ndio wanaopata.
Those who ask for God's counsel and guidance are the ones who get it.
Wale ambao wanaomba kwa ajili ya ushauri na maongozi ya Mungu ndio wale wanaopewa hayo maongozi.
Jeremiah 33 and verse 3, he said, call unto me and I will answer you.
Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
And I will show you great and mighty things that you don't know. You see, Jesus made it very clear that after he left, he was sending to us the Holy Spirit.
Yesu ameweka waziwazi alivyoondoka, alikuwa anatuambia kwamba atatutumia Roho Mtakatifu, na akasema kati ya kazi ya Roho Mtakatifu, Yohana 16 na mstari wa 13 na 14, anasema Roho wa kweli anapokuja atawaongoza katika kweli yote, hatasema mambo yake mwenyewe, anasema yoyote atakayoyasikia atawaonyesha na atawapasha habari yake.
And he said, part of the task of the Holy Spirit is this. John 16, verse 13 and verse 14. He said, when the Spirit of truth is come, he will guide you into all truth. He will not speak of himself. He said, but whatsoever he shall hear, he will show to you, and he will show you things to come. So part of the task of the Holy Spirit is to introduce you to your future self.
Kwa hiyo kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha hiyo kesho yako, kukuonyesha kule unapoelekea.
To show you where you are going next. You see, God may not show you all levels, but he will show you the next level.
Unaona, Mungu anaweza asikuonyeshe viwango vyote, lakini atakuonyesha viwango vinavyofuata.
That's his assignment.
Hiyo ndiyo kazi yake.
The Holy Ghost is there to show you what next.
Roho Mtakatifu yuko hapo kukuonyesha nini kinachofuata.
What next?
Nini kinachofuata.
And that is a task that each one of us must continue to seek his ministry in.
Na iko ndio kazi ya kila mmoja wetu, lazima tuendelee kutafuta huduma yake.
Seek the ministry of the Holy Spirit in leading and guiding you.
Tafuta huduma ya Roho Mtakatifu katika kukuongoza wewe.
The question is, how does he lead?
Kwa swali ni namna gani anaongoza?
How does the Holy Ghost lead?
Namna gani Roho Mtakatifu anaongoza?
Two things we are going to look at.
Mambo mawili tutaenda kuiangalia.
Number one is by the witness of the Spirit.
Namba moja ni kwa ushahidi wa Roho.
In the book of Romans chapter 8 and verse 16, the Bible says that the Spirit beareth witness with our spirits that we are the children of God.
Tunaangalia katika kitabu cha 8:16 Warumi, anasema na Roho naye hutushuhudia na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
The witness of the Spirit here can be likened to a green and red light.
Ushahidi wa Roho ni inaweza ikafananishwa ile kwamba kama taa ya kijani.
Green light meaning go, red light meaning stop.
Taa ya kijani inakwambia nenda, ila taa nyekundu inakwambia simama.
It may not come as a voice, but it comes as a signal in the spirit.
Inaweza isije kama sauti, lakini inakuja kama ishara katika roho.
Usually when there is liberty in the spirit, there is peace in the spirit.
Daima kama kuna uhuru katika roho, kunakuwa kuna amani katika roho.
It can be a signal to go forward.
Inaweza ikawa ni ishara ya wewe kuendelea mbele.
You see, the Bible tells us in the book of Psalm chapter 85 and verse 9, it said that we will ask what the Lord will say, and the Lord will speak peace to his people.
Biblia inatuambia katika 35:6 anasema na Mungu atasema amani kwa watu wake.
He will speak peace.
Atazungumza amani kwa watu wake.
So he brings about the release of peace.
Kwa yeye analeta ile mwachilio wa amani.
In Colossians 3 and verse 15, he said, let the peace of God rule your heart.
Katika Wakolosai 3:15 anasema na amani ya Kristo na itawale amani mioyo yenu.
That word rule there means be an umpire to dictate what you do.
Huyu kutawala inamaanisha kwamba yenyewe itamalaki na iweze kuamuru nini ufanye.
So he communicates to us through the witness of the Spirit.
Hivyo yeye huwa anawasiliana nasi kupitia ushahidi wa Roho.
And that witness comes many times with a sense of peace.
Na hiyo inakuja mara nyingi ikiwa inakuja na amani.
If you look at what the Bible tells us in the book of Philippians chapter 4, verse 6 and verse 7, he said there to us, he said, be careful or be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Ukiangalia ni Biblia inatuambia katika Wafilipi 4 na mstari wa 6 na mstari anasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu.
And what happens next?
Na nini kinatokea kinachofuata?
And when God is responding, the peace of God that passes all understanding will keep your heart.
Na Mungu anapoitikia anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu.
It will keep your heart.
Itawahifadhi mioyo yenu.
So one of the vital things that we get access to is the witness of the Spirit giving us signals on what to do.
Kwa hiyo kati ya kitu cha msingi ambacho tunakipata ni ushahidi wa Roho ambao unatupa mawimbi nini tufanye, inatupa ishara.
And you see that witness, like I said, comes as a green or red light, as a signal of peace or a signal of unrest.
Na unaona hivyo inakuja kama hiyo taa ya kijani au nyekundu, kwamba alama ya amani au ya kukosa amani.
There are times that the things that God is directing may not look logical, but inside of you there is serenity.
Kuna nyakati vitu ambavyo Mungu anakuongoza vinaweza visikuwe na mantiki, lakini ndani yako kuna huo utulivu.
Everybody else is agitated, but inside of you there is serenity.
Kila mmoja yeye anakuwa na shida nayo, lakini ndani yako kunakuwa kuna utulivu, kwa sababu yeye anavyosema anasema amani.
Because when he speaks, he will speak peace. But there are times That the step makes sense, but your heart lacks rest.
Lakini kuna nyakati kuna hatua zinakuwa za maana, zinafanya kuonekana za maana, lakini ndani unakosa amani.
There is agitation inside of you.
Ndani yako kunakuwa kuna kukosa utulivu.
There is a signal and a red light telling you not to go.
Kuna hizo ishara rangi nyekundu na kijani zinakwambia usiende.
In Acts chapter 16, verse 6 and verse 7, we see an example of Paul the Apostle.
Katika Matendo 16:7 tunaangalia mfano wa Mtume Paulo.
He said, now, when they had gone through Phrygia and the region of Galatia, and were forbidden of the Holy Ghost to preach the word in Asia.
Anasema sasa walivyoenda na katika nchi ya Galatia, tukikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri ile neno katika Asia.
Look at that.
Angalia hivyo, walikuwa wanaenda kuhubiri, lakini Roho Mtakatifu akawakataza.
They were going to preach, the Holy Ghost restrained them. He said, now, they are in verse 7, he said, and they were come to Mysia, and they are said to go to Bithynia, but the Spirit suffered them not.
Mstari wa 7 anasema walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
The Spirit was not speaking, it was signaling.
Roho wa Yesu alikuwa asemi chochote, alikaa kimya.
He suffered them not.
Yeye hakuwapa ruhusa.
There are so many of us that have had situations before where inside of you, you knew that this step, something looks to not be right in this step.
Kuna wengi wetu katika tulikuwa tuna hali fulani ndani yako unajua kwamba hii hatua kuna kitu kinakuwa hakiko sahihi na hii hatua nilochukua.
The step looks logically right, but you still went on anyway.
Hii hatua kwa akili ya kawaida inaonekana vizuri, lakini unaona haiendi kokote na kuna kitu kibaya kinatokea.
And something negative happened. And you know what most of us will say?
Na unajua tunasemaje?
And it's as if I knew.
Kama ningejua.
How many of you have had that kind of experience before?
Wangapi wetu mmeshapata hiyo uzoefu?
It's as if I knew. You knew.
Unajua hata kama ningejua.
You didn't hear a voice, but you had a signal.
Ulijua. Ukusikia sauti lakini ulipata ishara.
You had a signal.
Ulipata ishara.
You see, it's important for us to understand that the Holy Ghost witnesses with our spirit.
Kwa hiyo ni muhimu sisi kujua kwamba Roho Mtakatifu hutushuhudia na mtu wa ndani na uongee na huyo mtu ili kutuongoza kwa ufanisi kwa kile ambacho Mungu ametuandalia.
He signals to our spirit in order to guide us effectively in what God has in store for us. Shout hallelujah.
Paza haleluya.
But number two way that he leads us is by the voice of the Spirit.
Lakini namba 2, namna gani anatuongoza? Ni kwa sauti ya Roho.
You call it a still small voice, like we see in the book of 1 Kings chapter 19 and verse 12.
Inakuwa ni kasauti kadogo kama tunavyoona katika Wafalme wa Kwanza 19:12, kasauti kadogo ya utulivu.
A still small voice. Interestingly, the Spirit of God has a voice.
Ya kupendeza zaidi, Roho wa Mungu yeye anayo sauti.
And God's word says that the Spirit in these last days speaks expressly.
Na neno la Mungu linasema, anasema Roho wa Mungu katika kipindi hiki anaongea waziwazi sawa na hiyo Timotheo wa kwanza 4:1.
1 Timothy chapter 4 and verse 1. But the Bible also cautions us that those who have ears should hear what the Spirit is saying.
Lakini pia anatuambia kwamba wale wenye masikio na wasikie kile Roho anachosema.
That means that there is an inner ear that must hear it.
Ina maana kwamba kuna hilo sikio la ndani ambalo lazima lisikie.
Everyone he was talking to had an outer ear.
Kila mtu ana sikio la hilo ndani.
But it means that the voice of the Spirit is picked by the inner ear.
Inamaanisha kwamba sauti ya Roho Mtakatifu yenyewe inasikiwa na sikio la ndani, sikio la mtu wa ndani.
The ear of the inner man. This is why the word of God tells us in 1 Corinthians 2 and verse 14, it said that the natural man receiveth not the things of the Spirit of God.
Hii ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Wakorintho wa kwanza 2:15. Anasema mtu wa kawaida hawezi kupokea mambo ya Mungu.
He said, for they are foolishness unto him.
Anasema kwake ni upumbavu, wala hawezi kuyatambui kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Neither can he know them because they are spiritually discerned. He can't know them
Hawezi kuyajua kwa sababu inahitajika mtu ambaye masikio yake ya rohoni yanafunguka ili kupokea kile ambacho Roho anasema.
because it takes somebody whose spiritual ears are open to receive what the Spirit is saying. And the opening of that spiritual ear starts at salvation.
Na kufunguka kwa hayo masikio yenyewe yanaanzia katika wokovu.
That's why Jesus said, it is my sheep that hear my voice.
Ndio maana Yesu alisema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
Everyone has outer ears, but those who belong to him have the ear of the Spirit to pick the voice of the Spirit.
Kila mmoja ana masikio ya nje, lakini wale ambao wako ni wa Yesu wenyewe wanakuwa wana sikio la ndani ili kusikia sauti ya Roho.
So it starts at salvation.
Kwa hiyo inaanzia katika kuokoka, kwenye wokovu, lakini lazima unaweza kuona sikio, lakini kama hujakaa vizuri unaweza usisikie kile kinachosemwa.
But then it is possible to have an ear. But if you are not rightly positioned, you may not hear what is being said. So John said in Revelation chapter 1 and verse 10, I was in the Spirit on the Lord's day, and I heard.
Kwa hiyo anasema katika Wafunuo, anasema nilikuwa katika Roho katika siku ya Bwana nami nikasikia.
So you must have the inner ear of the Spirit, and you must be in the Spirit to hear what the Spirit is saying unto you.
Ufunuo 1:10. Kwa hiyo lazima uwe na sikio la ndani na lazima uwe katika Roho ili uweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anaongea na wewe.
Now listen to this.
Sikia hii.
In our adventure, every major step of life must be God directed.
Katika safari yetu, kila hatua kubwa ya maisha lazima iongozwe na Mungu.
If you live by assumption, you will end in frustration.
Kama utaishi kwa kukisia, utaishia kwenye kuchanganyikiwa.
Every major step of life must be God directed.
Kila hatua kubwa ya maisha lazima iongozwe na Mungu.
Every major step.
Kila hatua kubwa.
You want to get married? Hear from God.
Unataka kuingia kwenye ndoa, sikia kutoka kwa Mungu.
It must be God directed.
Lazima iwe imeongozwa na Mungu.
The choice Of your career must be God directed.
Kama unachagua taaluma, lazima uongozwe na Mungu.
We have to come to a point where we don't trivialize the important things of life and destiny.
Lazima tuje kwenye nafasi ambapo hatutaachilia haya mambo ya msingi na ya muhimu hivi hivi.
We must come to that point.
Lazima tufikie hiyo sehemu kwamba kila hatua kubwa ya maisha lazima iongozwe na Mungu.
Every major step of life must be God directed. Must be God directed.
Lazima iongozwe na Mungu.
Our mother was speaking yesterday and she said, it's God who knows the future.
Mama yetu alikuwa anasema jana, anasema huyu Mungu anayejua kesho, anajua kesho ya huyo mtu.
He knows the future state of that person. People look at the present, you look at present packaging, present quality, you can't, you see, the future is not inside that thing.
Watu wanaangalia sasa, wanaangalia huyo mtu, unaangalia, huwezi, hiyo kesho haiko katika hivyo vitu unavyoviangalia.
It's God who knows the future.
Ni Mungu ndiye anayejua hiyo kesho.
Is somebody getting what God is saying?
Je, kuna mtu anapata kile Mungu anachosema?
Okay, if you as a person are still changing, you think the person you marry will not be changing?
Kwa mfano wewe ni mtu, naona badiliko. Unafikiri huyo mtu ambaye atakuwa kuolewa atobadilika?
If I'm telling you that you don't know your final state, you think you know the final state of the person that's with you?
Kama nakwambia kwamba haumjui huyo, kama je, kama hali yako ya kifedha hujui, hiyo ya huyo mwingine utaijua.
Every major step of your life must be God directed.
Kila hatua kubwa ya maisha yako lazima iongozwe na Mungu.
One of the things that I continue to give glory to God for in my life as an individual, growing up under God's servant and our mother, is the emphasis on learning how to hear from God by yourself.
Kati ya vitu ambavyo naendelea kumpa Mungu utukufu kwavyo katika maisha yangu kama mtu binafsi, nikawa nimekuwa kwa mama yetu na baba yetu, ni msisitizo wa kusikia kutoka kwa Mungu wewe mwenyewe.
When I was to marry, I went to God.
Nilipokuwa nataka kuoa, nikaenda kwa Mungu.
God is the one who showed me this is your wife.
Mungu yeye ndo aliyenionyesha kwamba huyu ni mkeo.
So it's not that you don't come around and just be making choice as if you are picking food from buffet.
Kwa hiyo sio tu kwa kuja kuja na kwa kuchagua kama vile unachagua chakula.
You say, I like this one. The kind of person I like is tall.
Nimeipenda hii, huyu mtu nampenda, ni mrefu, nayempenda lazima awe na misuli, lazima awe na karangirangi.
The one I like, he must have muscle. He must be light complexion. You are picking, you are just, it's like an assembly plant.
Wewe unakuwa kama unachagua mimea kwamba huyu ana urefu wa futi 6, ana misuli.
Okay, this one, 6 foot tall. Muscular. It can be muscular and useless.
Anaweza akawa na misuli afu hana lolote.
Is somebody getting what God is saying?
Je, mtu anapata Mungu anachosema?
So we must wake up to recognize major choices must be God directed.
Kwa lazima tutambue kuhusiana naye machaguzi makubwa. Lazima Mungu ayaongoze.
I came into ministry not by consensus. I came into ministry not by suggestion.
Nimekuja kwenye huduma sio kwa kupewa maoni, ila kwa kuongozwa kiungu.
I came into ministry by divine direction. Now, you see, these are the things that make a difference in the adventure of life.
Unaona haya mambo ndio yanayoleta tofauti katika safari ya maisha, kwa sababu adui anapokuja kama mafuriko, kile ambacho kitasimama ni kile Mungu alichokuambia.
Because when the enemy comes in like a flood, what you will stand with is what God said last. That's why I give God glory.
Ndio maana nampa Mungu utukufu hata kukua katika nyumba ambayo inahusiana na huduma.
Even growing up in a house that is known for ministry, I thank God that not once did I get a suggestion for ministry from my parents.
Namshukuru Mungu hata siku moja sijai kupata maoni kuhusiana na huduma kutoka kwa wazazi wangu.
I heard God myself speak to me.
Nimemsikia Mungu mwenyewe akinena nami, na hiko ndio kilichonisukuma.
And that's what pushed me. That's why nothing shakes me, nothing moves me, nothing affects me.
Ndio maana hakuna chochote kinachoniathiri, kinachoniumbisha, kwa sababu haukuwepo pale Mungu alivyoniambia.
Because you were not there when God told me. Is somebody getting what God is saying?
Je, mtu anapata Mungu anachokisema?
Every major decision of your life must be God directed.
Kila maamuzi makubwa ya maisha yako lazima yaongozwe na Mungu.
When my children were born, the names they were called were received from God.
Watoto wangu walipozaliwa, majina ya walioitwa tuliyapokea kutoka kwa Mungu.
The names they were called.
Majina ambayo waliitwa,
Each one of them,
kila mmoja wao.
I stood before God. Who is this child?
Nikasimama mbele za Mungu, huyu mtoto ni nani?
And God began to describe the child to me.
Na Mungu akaanza kunielezea huyo mtoto kwangu.
I recall when my daughter was born, I asked my father, I said, Lord, I said, sir, I also want you to give her a name.
Nakumbuka binti yangu alipozaliwa, nikamwomba babangu, nikamwambia baba, nataka umpe jina mwanangu.
And I went to pray.
Na nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, na Mungu akanipa andiko.
And I began to pray. And God gave me a scripture. The name he called was the name of the same scripture.
Jina lolita ndo jina ambalo liko kwenye hilo hilo andiko.
It was the name in the same scripture. When my son was born, same thing.
Kijana wangu alipozaliwa kitu hivyo hivyo, nilikuwa ninaendesha, nikamuuliza Mungu, Mungu, huyu mtoto ni nani?
I was driving, I've been praying and praying, Lord, who is this child? Who is this child?
Huyu mtoto ni nani?
And I still remember that day I was driving on the road.
Na bado nakumbuka hiyo siku wakati nilikuwa ninaendesha kwenye gari, ilikuwa kama siku moja ama mbili kabla ya siku yake ya kupewa jina, na ghafla nikasikia sauti ya Roho akaniambia, na Mungu
This was maybe 1 or 2 days to the day of his naming. And suddenly I heard the voice of the Spirit. He said, and the gods are come in the likeness of man.
wametujia, miungu wametujia katika namna ya wanadamu.
And immediately, I think the next day or so, God's servant called me and said, his name shall be Paul.
Na siku iliyofuata na mtumishi wa Mungu akasema jina lake ataitwa Paulo.
Who is directing your life?
Nani anayeongoza maisha yako?
Some of you have children, you go on Google and search.
Wengine mna watoto mnaenda mna Google mnatafuta.
What's this? What are the trending names now?
Majina ya sasa hivi ni yapi? Majina yanayowika sasa hivi.
You now call your child a name that has no, it's a confusion to you, nobody understands it.
Unamuita mwanao jina ambalo mwenyewe ulielewi, lenyewe tu limejawa kuchanganyikiwa.
Interestingly, I see that many times when we counsel, I ask couples sometimes, what is your conviction?
Nimeona wanandoa wakati tunawauliza, unaambiwa wewe
What is it that convinces you about this man? Majority of time, they have not heard God.
ambacho kimekusukuma kuhusiana na huyu mtu. Tukiwa tunawashauri wanandoa mara nyingi,
Majority of times, they have not heard God. I told my wife, I said, look, by the time we met each other, there was a natural draw.
namwambia mke wangu, nasema hapana, wakati tunakutana
I said, look, drawing is not what determines future.
kulikuwa kuna ule mvuto, lakini nasema huo mvuto
I said, go and pray. Let me go and pray.
hauwezi ukasema au ukasema kuhusiana na kesho, kwamba Mungu ataongea na mimi, ataongea na wewe, nenda kaombe.
I'm God's child. You are God's child. God will speak to me, will speak to you. I came back and after God spoke to me, I said, look, God has told me.
Baada ya kuongea Mungu kuongea na mimi, kaambia Mungu kaniambia, kaambia mimi Mungu bado hajaniambia, kaambia nenda kaombe mpaka aongee.
She said, God has not told me yet. I said, go and keep praying. Because he has, don't let somebody else's direction confuse you.
Usimuache maongozi ya mtu mwingine akakuvuruga wewe.
Some of you, somebody just approaches you and say, you know, the Lord spoke to me that you will get married to me.
Kwa mtu anakuja na kutokea, huyo Bwana ameniambia kwamba utaolewa na mimi, utakuwa najua.
And are you not also God's child? Can't you also ask him, Lord, is this the one?
Je, wewe huwezi ukamuuliza na wewe Bwana, je, huyu ndiye mwenyewe?
Every major decision of your life, you get employment offer.
Kila maamuzi makubwa ya maisha yako,
Don't quickly just look at the remuneration.
unapata barua ya kazi, wewe usiangalie haraka haraka mshahara, mwangalie Mungu akupe maelekezo.
Ask God, what is your direction? You get admission maybe to more than one place.
Unapata udahili labda zaidi ya vyuo kimoja, muulize Mungu nini unasema, maongozi wapi niende?
Ask God, Lord, what are you saying? What direction should I be going? All of this is so that you don't make a mess of your life. Look at what the Bible says.
Haya yote ni ili usiharibu kwenye maisha yako.
Jeremiah chapter 10 and verse 23.
Angalia katika Yeremia 10:23, angalia anavyosema
Look at this very closely. He said there, it is not in a man, verse 23, please. Jeremiah 10:23.
mstari wa 25, Yeremia 10:23 anasema
It is not in a man that walketh to direct his steps. You don't have the ability to direct your own steps.
sio mwanadamu anafaa kujiongoza mwenyewe. Wewe hauna uwezo wa kujiongoza mwenyewe.
So follow the leading of the Spirit.
Kwa hiyo wewe fuatisha maongozi ya Roho.
Shout hallelujah.
Paza haleluya.
So I said number one key is divine direction.
Kwa hiyo ufunguo wa kwanza nimesema kwamba ni maongozi ya kiungu.
Number two is biblical revelation.
Namba mbili ni mafunuo ya kibiblia. Namba mbili, mafunuo ya kibiblia.
Biblical revelation. That's the second vital key.
Hiyo ni funguo ya pili ya muhimu sana.
The second vital factor in the adventure of the believer.
Na kigezo kingine katika safari ya muamini.
You see, we are growing, we have a growing destiny in redemption.
Kwa hiyo sisi tuna hatima ambayo inakuwa katika, lakini hiyo badiliko la viwango lenyewe vinachochewa na mafunuo.
But that growth or that change of level is triggered among other things by revelation. 2 Corinthians chapter 3 and verse 18.
Wakorinto wa pili 3 na mstari wa 18, Biblia inatuambia na sisi sote kwa uso usiotiwa utaji kama tukiangalia tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu kama kwa Roho wa Bwana.
The Bible tells us there, it says, we all with open face, beholding as in a glass the glory of God, we are changed into the same image from glory to glory, as by the Spirit of God. Every new chapter is triggered by new light.
Kila kurasa mpya yenyewe inachochewa kwa nuru mpya.
So we must become addicted to the word because it opens us up to new chapters.
Kwa hiyo lazima tuwe waraibu wa neno, kwa sababu yenyewe inatufunua katika kurasa mpya.
Ephesians 1 verse 17 and verse 18.
Efeso 1:17 na mstari wa 18 anasema hapo, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba utukufu awape roho wa hekima na mafunuo katika kumjua yeye, na macho ya ufahamu yenu yatiwe nuru, ili muweze kujua utajiri na utukufu wa urithi wake.
He said there that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know the hope of his calling. So there are things that you will not know until he shows you in his word.
Kwa kuna vitu hautavijua mpaka yeye mwenyewe akuonyeshe kwenye mpango wake, kwenye neno lake, ili muweze kujua, ili waweze kujua.
That you may know. But for you to know it, the eyes of your understanding must be enlightened.
Macho ya ufahamu wako lazima yatiwe nuru.
There are chapters of your life that will not open up until there's revelation from you.
Kuna kurasa za maisha yako ambazo hazitafunguka mpaka mafunuo yapatikane kwako.
And listen to this. Every other form of direction is validated by revelation.
Kila namna maongozi mengine yenyewe yanathibitishwa na mafunuo.
Every other form
Kila namna ya maongozi yenyewe yanathibitishwa na mafunuo.
is validated by revelation. When the Lord called me, I met with God's servant.
Mungu alivyoniita, nilipokutana na mtumishi wa Mungu nikamwambia nini Mungu alichoniambia, na nikamwambia kuhusiana na maono, na pia tukakutana siku tatu, na akaniambia baada ya siku moja, akaniambia Daudi, nimesikia kila kitu ambacho umesema, sasa nenda kaombe, na akamwambia tena Mungu athibitishe hilo kwako, nini analolisema kwako.
I haven't told him what the Lord had said to me. He asked me to put down the vision and all the things that God said. I did that. And then we had a meeting, 3 days. And he told me after the first day, he said, David, I've heard everything that you have said. He said, now go and pray. And tell God again to validate to you what it is that he said to you. I said, no problem.
Nikamwambia hamna shida.
I went back, got to the room, and I began to pray that night.
Nikarudi tena, nikaenda kwenye chumba, nikaanza kuomba usiku ule, na ghafla Bwana akanipeleka kwenye neno lake katika Kitabu 11:29 Warumi.
And suddenly the Lord took me to his word. In the book of Romans chapter 11 And verse 29. And I saw this, I was using a split Bible that time, a Bible that had the King James and the Amplified.
Na nikaona hivi, ni kipindi hiko nilikuwa natumia Biblia ambayo ilikuwa ina Amplified pamoja na, anasema kwa sababu karama za Mungu hazina majuto, na imeweka katika nami kwenye tafsiri nyingine.
He said the gift and callings of God are without repentance. Amplified Classic puts it this way. He said that for God's gift and his call are irrevocable.
Akasema vipawa vya Mungu na wito wake vyenyewe havibatiliki, vyenyewe akupokonya kishakupa, wala abadili akili yake kuhusiana na wale ambao wamewapa neema yake na wale ambao wamewapa wito.
He never withdraws them once he has given them. He does not change his mind about those whom he gives his grace or to whom he sends his call. So I went back and I said, sir, this is what the Lord has shown me.
Kwa hiyo nikarudi nikamwambia Bwana mkubwa, hiki ndicho Mungu amenionyesha.
Because direction is validated by revelation.
Kwa sababu maongozi yenyewe yanathibitishwa kwa mafunuo.
It's validated by revelation.
Yanathibitishwa kwa mafunuo.
You see, we must come to a point where we understand that God's word is our roadmap.
Kwa hiyo lazima ufike sehemu ambapo unaelewa kwamba neno la Mungu yenyewe
To live without it is to live a careless life.
ndio ramani yetu. Bila kuishi kwa sababu ya neno la Mungu utaishi maisha ya ovyo.
Jesus speaking said in the book of Matthew 4 verse 4, he said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God.
Anasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
So we must become addicted to the word of God, because it is biblical revelation that opens up new chapters to our lives and our destinies.
Kwa hiyo lazima tuwe waraibu wa neno la Mungu, kwa sababu ni mafunuo ya kibiblia ndiyo yanafunua kurasa mpya kwenye maisha yetu na katika hatima zetu.
Isaiah chapter 60 verse 1 to 3, arise, shine, for thy light is come.
Isaya 6:3 anasema inuka angaza.
What light? The light of his word.
Nuru gani? Ni nuru ya neno lake.
He said, and the glory of the Lord is upon thee.
Anasema utukufu wa Mungu utakuzukia.
He said, for darkness shall cover the earth and gross darkness the people, but the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee.
Anasema giza litafunika mataifa ya watu, lakini Bwana atakuzukia na wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako.
Gentiles shall come to thy light, kings to the brightness of thy rising. Verse 8, who are these that fly as the clouds and as the doves to their windows?
Mstari wa 8 anasema hawa ni wakina nani wanaopaa mawinguni na kama njoo endao madirishani kwao.
So the light they begin to see puts them on the flight.
Kwa hiyo ile nuru itakufanya upae hiyo nuru.
He said in verse 15, though you were hated and forsaken, that no man went after thee.
Na mstari wa 13 anasema nyie mliochukiwa na kuacha, hata mtu yote ambaye alikuwa anaona.
He said, I have made you now an eternal excellency, a joy of many generations.
Anasema nami nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi.
That's the power of revelation.
Hiyo ndio nguvu ya mafunuo.
He said in verse 22, a little one shall become 1,000, and a small one a strong nation.
Anasema mstari wa 22, anasema wadogo wenu watakuwa 1000 na mdogo atakuwa taifa kubwa.
And I, the Lord, will hasten it in his time.
Mimi Bwana nitaimiza hayo kwa wakati wake.
New light brings new heights.
Kwa hiyo kimo kingine kinaleta kiwango kingine.
So we must become addicted to going after the word, because the word of God opens up the next chapter of our lives.
Kwa hiyo lazima tuwe waraibu katika kuliendea neno, kwa sababu neno la Mungu lenyewe linafunua hizo kurasa zinazofuata kwenye maisha yetu.
Shout hallelujah.
Paza haleluya.
As we begin to conclude this morning, we must recognize, number one, that every step we take in life is either taking us closer or further from our glorious destiny in Christ.
Tunapohitimisha asubuhi ya leo, lazima tukumbuke, tugundue namba moja, kwamba kila hatua tunaifanya katika maisha inatupeleka karibu au mbali na hiyo hatima yetu ya utukufu katika Kristo.
Every step we take is either taking us closer or further from our glorious destiny in life, in Christ.
Hiyo kila hatua na hatua tunayofanya inakupeleka karibu au mbali kabisa na hiyo hatima yetu ya utukufu katika maisha katika Kristo.
Every step we take.
Kila hatua tunayoichukua.
So by every step, you are either getting closer, you are getting further
Kwa hiyo kwa kila hatua unaenda karibu au unaenda mbali kabisa, mbali na hiyo hatima yako katika Kristo.
from your destiny in Christ. That's why I said, trust in the Lord with all your heart.
Na ndio maana nikasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will direct your paths.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha au ataongoza mapito yako.
Proverbs 3 verse 5 and 6.
Hiyo ni Mithali 3:5 hadi 6.
Number two, every decision we make is either to our advantage or disadvantage.
Namba 2, kila maamuzi tunayofanya ni kwa ajili ya faida yetu au kwa ajili ya hasara yetu.
Every decision.
Kila maamuzi.
Jeremiah chapter 2 verse 13 to 17.
Yeremia 2 na mstari wa 13 hadi 15.
The word of God tells us there, he said, for my people have committed two evils.
Neno la Mungu linatuambia kwamba watu wangu wamefanya maovu mengi, wamenitafuta katika hayo maneno, na wenyewe wamejijengea miuru ambaye haiwezi kushikilia maji.
They have forsaken me, the fountain of living waters, and have hewn out for themselves cisterns, broken cisterns that cannot hold water. He said, is Israel a servant?
Anasema, je, Israeli ni mtumwa?
Is he a homeborn slave?
Je, ni mzalia?
Why is he spoiled?
Mbona amekuwa mateka?
He said, the young lions roared upon him and yelled, and they made his land waste.
Wana simba wamenguruma juu yake, wametoa sana sauti yao, nao wamefanya nchi yake kuwa ukiwa, miji yake imeteka.
His cities are burned without inhabitant. He said, and also the children of Noph and Tahpanhes have broken the crown of thy head.
Anasema tena wana wa Nofu na tena wamevunja utosi wa kichwa chako.
He said in verse 17, hast thou not procured this on thyself?
Mstari wa 17, je, akujipatia mambo haya mwenyewe? Kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani.
In that thou hast forsaken the Lord thy God when he led thee by the way? So because you were not following his leading, things began to work to your disadvantage.
Kwa sababu wewe ukufuata maongozi yake, mambo yakaanza ya kufanya kinyume chako.
And the leading of God is very precise.
Na maongozi ya Mungu yenyewe ya maana, yana uhakika.
When the ark was to be built, we have heard the testimony, God's servant went before the Lord, Lord, we are set, Lord, we are set, Lord, we are set.
Umeshasikia ushuhuda mtumishi wa Mungu
This was not the site where the ark was to be built.
kabla tulivyomwambia Bwana Mungu tuko tayari, tuko tayari, akasema sio sehemu, sio hii.
And the Lord told him at the point, he said, don't speak to me again about this until I come back and speak to you.
Akasema usiniulize tena mpaka mimi mwenyewe nitakaposema na wewe.
Years passed, about 5 years or so passed.
Miaka ikapita kama 5, Mungu tena akamtokea akasema sio mimi nilikwambia kwamba hii ni sehemu yangu mimi kuonekana.
And then the Lord appeared again and said, was it not you I told that this is the place of my appearance? You would have taken the project there. The project would have been after Covenant University.
Hutaki kupeleka kule mradi, lazima mradi Uwe karibu na akasema ukiupeleka kule, mimi kule sitaenda na wewe.
He said, if you took it there, I would not have gone with you. You see how precise God is?
Unaona vile Mungu alivyokuwa wa uhakika.
Inside the same compound, the exact location matters.
Kwa hiyo hata ile eneo lenyewe linajalisha.
Every step you take,
Kila hatua ambayo unachukua,
every step you take is either to your advantage or your disadvantage.
kila hatua ambayo unachukua ni kwa ajili ya faida yako au kwa ajili ya hasara yako.
Every single step.
Kila hatua moja moja.
Someone was to buy a house, and he told me, I asked him, I said, the major question is this.
Mtu mmoja alikuwa anataka kununua nyumba, na swali alivyoniambia akambia, je, umemuuliza Mungu?
Have you asked God, do you sense liberty to do it or not?
Je, unasikia uhuru kufanya hilo jambo ama la?
You have the money to buy there, but what is God telling you first?
Wewe unayo hela kununua, lakini nini Mungu anachokuambia kwanza?
Don't play with steps of life.
Wewe usicheze na hatua kwenye maisha.
Don't play with the steps of your life.
Usicheze na hatua kwenye maisha yako.
Number three, every step we take is either for our lifting or our downfall.
Namba tatu, kila hatua tunazochukua ni kwa ajili ya kuinuliwa kwetu au kushuka kwetu.
Every step we take is either for our lifting or our downfall.
Kila hatua tunazochukua ni kwa ajili ya kuinuka kwetu au kushuka kwetu.
Isaiah 42 verse 24 and 25. The word of God makes it very clear.
Tunaangalia katika Isaya hiyo inaonyesha waziwazi, inasema hapo Isaya 42:24, na nani amempeleka kwa wanyang'anyi?
It says to us there, it says, who gave Jacob for his spoil? And who gave Israel to the robbers? Did not the Lord against whom we have sinned? He said, for they would not walk in his ways, neither were they obedient to his law.
Anasema hatutatembea katika njia zake wala kutii sheria yake.
And what happened to them?
Angalia nini kilichotokea.
Therefore, he had poured out his fury of his anger upon them and the strength of battle, and has set him on fire round about, yet he knew it not.
Anasema kwa sababu hiyo alimwaga ukali wa hasira yake juu yake na nguvu za vita, ukawasha moto wa kumzunguka pande zote, wala kujua ukamteketeza, wala kuyatoa hayo moyoni mwake.
It burned him, yet he laid it not to heart. There are so many difficulties people are going through.
Kuna watu wanaendea mambo magumu sana, wala hawajui chanzo chake kimetokea wapi.
They are not cognizant of the source where it is coming from. Erroneous steps will always produce a perilous life.
Hatua ambayo umekosea itakuletea mabaya.
Erroneous steps will produce a perilous life.
Hatua ambayo umekosea italeta shida kila sehemu.
Perils everywhere, trouble everywhere. God's servant said while he was writing the book, Understanding Divine Direction, a man, elderly man, senior man in the gospel came and met him and said, I took one wrong step and everything went down.
Mtumishi wa Mungu anasema alipokuwa anaandika kitabu kuelewa mwongozo wa kimungu, kuna mzee mmoja akakutana naye akasema, nilichukua hatua moja na kila kitu kikashuka.
One wrong step can wreck a whole destiny.
Hiyo hatua moja inaweza ikaharibu hatima yote, hiyo hautaifanya katika jina la Yesu.
You will not take it in Jesus' name. Number four, finally, every move we make is either moving us forward or backward.
Namba 4, kila kitu tunachokifanya ya kutupeleka mbele au nyuma.
Every move we make is either moving us forward or backward.
Kila kitu tunachoamua kinatupeleka mbele au kinaturudisha nyuma.
The charge to us this morning is this.
Himizo langu asubuhi ya leo, hiyo hatima yako inaweza kuendelea na hiyo ajenda yako kwa Mungu kwako, na kuna mengi kwako, lakini namna gani ya kufikia hapo ni kufuatia maongozi yake.
Your adventure is elastic. The future in God's agenda is bright. There is more ahead of you than you know. But the only way you will get to it is to follow his leading. Shout hallelujah.
Paza haleluya.
Your sit position now. Lift up your right hand, wave it to Jesus, and give thanks to him for his word you have received this morning.
Hapo hapo ulipokaa, nyanyua mkono wako wa kuume, mpe shukurani Yesu, anastahili kwa hili neno ambalo umepokea.
Father, thank you for your word that has come my way today.
Baba, asante kwa hili neno lilonijia, libarikiwe jina lako takatifu.
Blessed be your holy name. In Jesus' precious name, we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
Now, before we go any further this morning, I want every head to be bowed, every eye closed.
Sasa kabla tujaendelea mbele asubuhi ya leo, nataka kila mtu ainamishe kichwa chake.
The starting point for anyone to hear the voice of the Spirit or to pick the signal of the Spirit
Sehemu ya kuanzia kwa kila mmoja ili aweze kuisikia sauti ya Roho au kupata hizo ishara, mawimbi ya Roho, ni wokovu.
is salvation. Jesus said, it is my sheep that hear my voice.
Yesu amesema kwamba kondoo zangu wanajua sauti yangu, wanaisikia.
Until he identifies you as his own, you can't hear what he's saying.
Mpaka amekutambua kama wewe ni wa kwake, hauwezi kusikia kile anachosema.
And somebody may say, but how do I know whether I'm born again or not?
Na mtu atasema, ninajuaje kama nimeokoka au sijaokoka?
Very simple.
Ni nyepesi sana, vyepesi.
If you are truly born again, you will have what we call the assurance of salvation.
Kama umeokoka kikweli, utakuwa na ule uhakika wa wokovu.
The Holy Spirit inside you will give you that conviction that indeed you are born again.
Roho Mtakatifu ndani yako atakupa uko kuamini kwamba wewe kweli umeokoka.
Therefore, wherever you are today, you say, Pastor, I want to have that conviction.
Kokote pale ulipo, unataka mchungaji, nataka niwe na huo uhakika, niwe na huo muungamaniko wa dhati.
I want to have that genuine connection. I don't want to fake it.
Sitaki kujifanyisha, sitaki kujifanyisha.
I don't want to fake it. Many of us are suffering consequences of wrong choices already.
Wengi wetu tunapata shida nyingi kutokana na machaguzi mabaya.
I don't want to fake it.
Sitaki kujifanyisha, ninataka niwe na huo muungamaniko na Mungu ambao utanipa maongozi yake kokote ulipo, katika hapa tulipo au kokote ulimwenguni kote ulipojiungamanisha, simama kwa miguu yako.
I want to have that connection with God that will give me access to his direction in life. Wherever you are, in this sanctuary or anywhere across the globe connected to this service, stand on your feet. Everyone in that condition, I want to pray with you.
Kila mmoja katika hiyo hali, nataka nikuombee.
I want to have that genuine connection.
Nataka niwe na huo muungamaniko wa kweli.
Quickly stand on your feet. I want to pray with you.
Simama kwa miguu yako.
I thought somebody was clapping for Jesus.
Nataka niongee na nikuombee. Nifikiri mtu anampigia Bwana makofi.
Quickly stand on your feet right now.
Simama kwa haraka, simama kila sehemu, kila mmoja katika hiyo hali.
Everywhere, everyone in that condition. I want to have that genuine assurance, that genuine connection.
Ninataka niwe na huo uhakika wa dhati, huo muungamaniko wa dhati.
Quickly on your feet all over this place.
Simama kwa miguu yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nifikiri kuna mtu anapiga makofi, anasimama kila mahali. Asante Yesu. Namba 2, Kuna wengine wako hapa leo unasema nilikuwa nikimsikiliza huko mwanzo, nilikuwa najua sauti yake, nilikuwa ninasikia naipata nuru yake, lakini kuna kitu kimekuja, siwezi kumsikia tena, siwezi tena kudaka kile ambacho anachonionyesha usema na mimi.
You say, I used to hear him before. I used to know his voice. I used to have access to his light. But somewhere along the line, something has gone off course. I can't hear him anymore. I can't pick what he's saying. I can't pick what he's showing. It seems like I'm walking in the dark, but I want to walk back into the light.
Ni kama vile ninatembea gizani, lakini nataka nitembee tena kwenye nuru.
Wherever you are, you want to rededicate your life to Jesus and have a new beginning.
Kokote ulipo, nataka kutoa maisha yako tena kwa Yesu na kuwa na mwanzo mpya.
Quickly also stand on your feet.
Kwa haraka simama, nataka niombe na wewe.
I want to pray with you right now. God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you. God bless you. God bless you. I want a new beginning. I want a new beginning, a fresh start.
Nataka mwanzo mpya, nataka mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya.
A new beginning. A fresh start. God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you. I thought somebody was clapping as they are standing everywhere.
Nifikiri kuna mtu anapiga makofi wanaposimama kila mahali.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now, please stop filling your form for a moment.
Sasa
In other locations, you may make your way towards the altar or who are standing.
tafadhali acha kujaza hizo fomu zenu, na sehemu nyingine unaweza ukatoka mbele madhabahuni.
But everyone here, just remain where you are.
Hapa naomba usimame, acha kujaza hizo fomu zako, nyanyua mkono wako wa kuume kwa Bwana na uombe hilo ombi, unifuatishe kutoka kwenye kilindi cha moyo wako.
Stop filling your form for a moment and just lift up your right hand before the Lord and pray this prayer after me from the depth of your heart. Say after me, Lord Jesus.
Sema nifuatishe, sema Bwana Yesu.
Make it loud and clear. Lord Jesus, I come to you today as a sinner.
Sema kwa sauti na kwa kumaanisha, Bwana Yesu, nakuja kwako leo kama mwenye dhambi, siwezi kujisaidia mwenyewe, lakini najua ulinifia na siku ya tatu ukafufuka tena ili kuniokoa.
I cannot help myself, but I know you died for me. On the third day you rose again just to save me. Jesus, come into my life.
Yesu, njoo kwenye maisha yangu, unitawale kutokea siku ya leo kwenda mbele.
Take control of me from this day forward. I will follow you, no turning back.
Nitakufuata wala sitarudi nyuma, nitakutumikia wala sitarudi nyuma.
I will serve you, no turning back. Thank you, Jesus, for saving me.
Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu, amina na amina.
In Jesus' name, amen and amen. Keep your hand lifted as I pray.
Endelea kunyanyua mkono wako Baba.
Father, thank you today for these precious people.
Asante kwa ajili ya hizi nafsi za thamani zimekukiri kama Bwana na Mwokozi.
They have confessed Jesus as Lord. Now give them grace to keep following you all the days of their lives and never ever turn back.
Wape neema ya kukufuata siku zote za maisha yao na wasirejee tena nyuma.
Thank you for doing it, Lord.
Asante kwa kufanya hivyo Bwana, katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
For in Jesus' precious name we have prayed. Somebody believes, say loud, amen.
Mtu anaamini aseme amina ya sauti.
Congratulations. It's a brand new day for you in Jesus' name.
Hongera, ni siku mpya kwako katika jina la Yesu.
Please take time to fill out the card given to you and then submit it to the official that is closest to you.
Tafadhali sasa jaza hizo kadi ulizopewa, alafu wapatie au watu walio karibu na wewe.
Make sure you submit that card before you leave here this morning, and you shall be blessed as you do so in the name of the Lord Jesus Christ.
Hakikisha unawapatia kabla hujaondoka asubuhi ya leo, nawe utabarikiwa unapofanya hivyo katika jina la Yesu Kristo.
Shall we rise on our feet, everybody?
Wote tusimame kila mmoja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lift your hand before the Lord as we pray.
Nyanyua mikono yako mbele za Bwana na uombe.
Now in the name of Jesus Christ, by the encounter of today, I declare that for each one of us, our spiritual ears pop open in the name of Jesus.
Sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa miguso leo ninatamka kwa kila mmoja wetu, masikio ya rohoni yafunguke katika jina la Yesu.
Whatever consequences we have been suffering from wrong decision, by the mercy of God today, I declare your liberty in the name of Jesus.
Chochote ambacho tumekuwa tukitabika nacho kwa maamuzi mabaya, kwa rehema za Mungu leo ninatamka uhuru wako katika jina la Yesu.
Whatever wrong direction you may have taken without knowing, I pray today that your eyes be open to correct your course.
Sehemu mbaya ambayo umeelekea, ninaomba leo macho yako yafunguke na uweze kujisahisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Whatever has made you like a homebound slave, has made you a victim in the journey of life, as your eyes and your ears and your heart become open, I declare your liberty and your turnaround.
Chochote kimekufanya kuwa kama mtumwa, kimekufanya mwanga katika safari ya maisha, macho yako na masikio yako vinavyofunguliwa, natamka uhuru wako na mgeuko wako
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
For you, this mountain will mark the opening of your next chapter.
Kwako mlima itakuwa ndio alama ya kufunguka kwa kurasa yako mpya.
The next chapter of God's glory shall be revealed upon your life.
Kurasa mpya ya utukufu wa Mungu itadhihirika kwako
In the name of Jesus Christ, I declare it done and settled.
katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka imefanyika na kukamilika katika jina la thamani la Yesu.
In Jesus' precious name. Lift your hand to heaven and give glory to God.
Nyanyua mikono yako kwa Mungu, mshukuru asubuhi ya leo.
Appreciate him this morning.